Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV, ninakusalimu katika jina zuri takatifu sana la Yesu Kristo. Ninakukaribisha katika kipindi kizuri ukipendacho cha Jifunze Biblia. Leo hii ni sehemu ya tatu ya kipindi chetu cha somo zuri la Hermeneutics ambalo tumeanza nalo tayari. Hivyo ninakukaribisha kwamba tuwe pamoja kuanzia mwanzo huu mpaka tutakapomaliza. Nasi tujikabidhi mikononi mwa Bwana tunapokwenda kuanza kipindi hiki sasa. Baba yetu Mungu mtakatifu, asante kwa sababu ya neema ya kutukusanya pamoja na mtazamaji wangu. Ninakushukuru kwa ajili yake kuendelea kufuatilia. Mungu mwema, ninaomba kupitia Roho wako Mtakatifu akapate kutufunza vema, kutuelewesha yote ambayo Bwana umetuandalia katika siku hii ya leo, tukuone wewe Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, Baba tumeomba na kuamini. Amen. Pendwa mtazamaji wa Sibuka TV, ninakukaribisha tena. Naomba tuwe pamoja sasa. Ninaitwa Mchungaji Richard Michael Mmasy, ninapatikana katika jimbo la Singida Kati, hapa kanisa la EAGT Unyinga, manispaa ya Singida. Na pia unaweza kunipata katika social medias ama kurasa za kijamii zinazoonekana hapo, Facebook, Instagram, YouTube na TikTok kwa kuandika neno Mchungaji Richard Mmasy. Hapo unaweza kupata vitu vingi ambavyo nimekwisha kuvipakia vya kimafundisho. Lakini pia ni mwalimu wa chuo cha CZBC, yani Central Zone Bible College inayopatikana kule Kongwa mkoani Dodoma, na pale chuoni tunatoa ngazi ya diploma kwa theology. Kwa hiyo ninakukaribisha sana wewe ambao unapenda kujiunga na chuo hiki, uje tuje tujifunze neno la uzima kwa pamoja ili tukapate kuweza kutumika vizuri. Niko na principal wangu ambaye ni Dr. Obala. Kwa hiyo tunakukaribisha sana katika chuo chetu cha Central Zone Bible College. Naam, kipindi chetu cha Sibuka kinaruka hewani siku ya Jumatatu kuanzia saa 10:30 mpaka saa 11:30 jioni na kurudiwa pia siku ya Jumanne saa 10:30 mpaka saa 11:30 jioni. Kwa hiyo ninakukaribisha sana uweze kukifuatilia kipindi hiki kizuri kitakachokujenga na kukuimarisha wewe kiroho, hasa kuhusu neno la uzima. Na pia tunapatikana katika YouTube kwa kuandika TVSibuka EAGT utapata vipindi hivi, lakini pamoja na vipindi vingine ambavyo vinarushwa kwenye TV yako hii pendwa ya Sibuka. Hivyo ninakukaribisha sana, endelea kujiweka karibu na TV ya Sibuka ili ukapate kuendelea kuwa vizuri na kustawi. Bwana Yesu asifiwe. Basi katikati ya wiki nilipata swali, kuna mtu alikuwa anauliza nini maana ya Sibuka? Nini maana ya Sibuka? Na jibu hili nimemjibu, lakini ninapenda na wewe uweze kufahamu Sibuka ni kitu gani. Sibuka ni jambo ama kitu kilichochipua, kinachochipua kwenda juu na kustawi sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo maana halisi ya Sibuka. Na jina hili lina asili ya Kisukuma. Yaani hili jina la Sibuka asili yake ni Kisukuma. Lakini pia kupitia chombo hiki EAGT inastawi kiroho. Ikistawisha na Watanzania wote na nje ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila ambaye anafuatilia chombo cha Sibuka naye anastawi. Kwa hiyo EAGT tunastawi kupitia matangazo ambayo yanaruka hapa ya kuwajenga watu, ya kufanya huduma mbalimbali za kiroho, na hata kuna huduma zingine za kimwili pia.
Maana madaktari mbalimbali wamekuwa wakifundisha mambo ya uzazi, mambo kadha wa kadha yanayoweza kukusaidia, mambo ya kisheria, ili kuweza kukusaidia wewe hata kimwili, licha ya kile kiroho ambacho tunakuandaa kila mara. Kwa hiyo ukiwa katika TV yako ya Sibuka unaendelea kustawi kupitia kanisa lako zuri la EAGT. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kama ilivyo maono ya kanisa letu la EAGT kwamba ni habari njema imewafikia watu wote nchini Tanzania na nje ya nchi. Kwa hiyo kupitia chombo hiki cha Sibuka TV tunaweza tukafanikisha jambo hilo. Tunawafikia watu wa Burundi, watu wa Kongo, tunafikia watu wa Msumbiji kupitia chombo hiki. Kwa hiyo baadhi ya ile mikoa iliyoko jirani na Tanzania wanaweza kusikia hakika pasina shaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kustawi ama kuchipuka, kitu kinachochipuka au kinachostawi. Hiyo ndiyo maana ya Sibuka. Kwa hiyo jina hili Sibuka ndiyo maana yake na asili yake ni Kisukuma. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kwamba hata wewe mwingine ambao kuuliza swali hili lakini umepata jibu, Sibuka maana yake ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Naam, tunaendelea. Tunao mpango wa kusoma Biblia na mpango wetu leo hii tunauangazia ni wapi tumefika. Leo hii tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2025 tumefika wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kama kawaida, jedwali letu tunalo hapa. Mpango ni kusoma sura tatu Agano la Kale kwa siku pamoja na sura moja ya Agano Jipya, na pia yote haya unaweza kuyafanya kwa takribani dakika 30 mpaka 60. Yaani unaweza kusoma hizi sura nne kwa maana ya tatu na moja. Lakini pia idadi ya sura zote katika Agano la Kale ni 929 na Agano Jipya ni 260. Na mpaka leo hii tarehe 24 tumesoma na tumefikia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 ambapo tunakuwa tumesoma tayari sura 165 sawa na asilimia 17.76 ya kitabu hiki cha Agano la Kale chote, kwamba tumeshafika asilimia 17. Kwa hiyo wewe ambaye unaenda pamoja na Sibuka TV, endelea kukaza buti, tunaikaribia robo ya kitabu cha Agano la Kale, na sura zilizobaki ni 764. Na kwa upande wa kitabu cha Agano Jipya tumefika Injili ya Luka sura ya 4, yaani tunakuwa tumeshasoma sura 55 sawa sawa na asilimia 21.15 ya kumaliza Agano Jipya lote. Kwa hiyo hebu tujitahidi tuendelee. Wale ambao wako nyuma, ninaomba kuwahamasisha, tumia masaa yako matatu, manne, matano kuweza kuja pamoja na huu mpango. Ni tarehe 24, hakikisha ya kwamba ukishafika katika sura hizi, hakikisha unatembea sura nne nne, tatu za Agano la Kale, moja ya Agano Jipya, ili tuweze kumaliza kitabu chetu cha Biblia kwa pamoja, na ndivyo Mungu atakavyotukuzwa katika mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naam, tunaendelea, tutaangalia kipindi kilichopita tuliangalia sura ya kwanza, na hii ni kuhusu biblical hermeneutics ama tafsiri ya maandiko matakatifu, na tuliangalia mambo kadha wa kadha kwamba kuna umbali au ufa tangu Biblia iandikwe mpaka sasa, na hiyo ndio sababu mojawapo inayotufanya ya kwamba tusome hermeneutics kutokana na hiyo umbali, kutokana na huo ufa, basi tunasoma hermeneutics. Na zipo nyufa tano ambazo tuliziangalia, na katika hizi nyufa ya kwanza Ni umbali ama ufa wa muda, kwamba tangu Biblia ilipoandikwa ni muda mrefu. Kitabu cha kwanza cha Agano la Kale, yani kitabu cha Mwanzo, kiliandikwa takribani miaka 3400. Kwa hiyo miaka 3400 ndiyo mtu alipaswa akisome kile kitabu katika wakati huo. Lakini leo hii baada ya miaka 3400 tunakisoma mimi na wewe. Kwa hiyo ni umbali mrefu sana. Lakini pia kitabu cha mwisho ambacho kiliandikwa takribani mwaka 95 baada ya Kristo ama 96, kinaonyesha kwamba kiliandikwa muda mrefu. Kwa hiyo ni miaka 1900 iliyopita. Kwa hiyo bado kinakuwa kiko mbali na kilipaswa kisomwe na wale watu wa miaka 1900 iliyopita. It's like you moved.
No.
Ah.
Yes. It was just shaking.
Okay. Okay. Yes. You stopped. Kwa hiyo kupitia umbali huu wa muda tunahitaji kusoma hermeneutics ili tuweze kujua kwa sababu katika umbali wa muda wa namna hii, muda mrefu namna hii, mambo mengi yanakuwa yamebadilika, ikiwa pamoja na uelewa na ufahamu wa watu na vitu mbalimbali, mila, desturi zinakuwa zimebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hili tuliliangalia katika kipindi kilichopita. Lakini jambo jingine tuliloliangalia ni umbali au ufa wa kijiografia. Biblia hii imeandikwa katika eneo la Mashariki ya Kati, eneo ambalo lina historia ya muda mrefu, eneo ambalo pengine huku kwa Tanzania kulikuwa ni nyika tupu, kwa sababu inaonyesha watu wa mwanzo walianza kuishi katika maeneo ya pale Mashariki ya Kati. Kwa hiyo sasa katika jiografia pale yumkini kuna milima milima, na sehemu ambapo sisi tunaishi ni hakuna milima, pengine pale kuna mawe na majabali lakini sisi huku kijiografia unakuta kwamba kuna hali fulani ya udongo wa tambarare mzuri mlaini, tofauti na kule. Kwa hiyo kijiografia unakuta kwamba mambo yametofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa umbali wa kijiografia unaweza ukaathiri hata ujumbe uliotolewa katika wakati ule. Hivyo sasa, mpendwa mtazamaji wa Sibuka TV, ufa ama umbali wa kijiografia ni sababu tosha ya sisi kuweza kusoma somo linaloitwa Biblical Hermeneutics. Lakini pia tuliangalia umbali au ufa wa lugha, umbali au ufa wa lugha, kwamba lugha iliyotumika kuandika Biblia, Agano la Kale iliandikwa Kiebrania, iliandikwa Kiaramu na Kikaldayo. Lugha hizi tatu zilitumika kuiandika. Kwa hiyo kutafsiri lugha moja kwenda nyingine huwa ni kazi ngumu. Lakini pia Agano Jipya liliandikwa Kiyunani, yani Greek. Kwa hiyo sasa kutoa kutoka kwenye lugha moja kwenda nyingine inakuwa ni vigumu kidogo. Na hata kipindi kilichopita tuliangalia mfano mmojawapo, tukaona ya kwamba kuna utofauti na kuna shida kidogo kwenye kutafsiri neno kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine. Hivyo kama ukipenda huu mfano unaweza kurudi nyuma ukaenda kwenye YouTube channel ukaandika TVSibuka EAGT ukaweza ukapata kipindi hiki vizuri na kwa undani kabisa. Kwa hiyo umbali wa lugha ni jambo ambalo lina mantiki kabisa ya kuweza kufanya hermeneutics. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tuliangalia umbali au ufa wa mitindo ya uandishi, kwamba katika kipindi cha Agano la Kale na Agano Jipya mitindo ya uandishi ilikuwa ikitofautiana katika uandishi wetu kwa siku hizi za leo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua ya kwamba katika wakati wote tunapokwenda kuangalia maandiko matakatifu ni lazima tuweze kuzingatia umbali wa mitindo ya uandishi, kwa sababu kule walitumia mifano, walitumia mafumbo, walitumia vitu tofauti tofauti ambapo yumkini leo hii havitumiki. Kwa hiyo lazima tuweze kujifunza. Walitumia mithali, shairi ambayo kwa leo hii ni mara chache sana. Kwa hiyo lazima tuweze kujua zile kanuni na sheria za mashairi na mithali ili tuweze kutafsiri vema hayo maandiko ambayo yameandikwa katika namna hizo za uandishi. Kwa hiyo umbali au mitindo ya uandishi inatulazimu mimi na wewe tuweze kusoma somo linaloitwa hermeneutics. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukaangalia pia umbali au ufa wa kitheolojia. Ufa wa kitheolojia, uelewa na utafsiri wa mambo umekuwa ukitofautiana kwa jinsi muda ulivyoendelea. Ukombozi umekuwa ukitafsiriwa kinamna tofauti kwa jinsi ambavyo maisha ya mwanadamu yameendelea tangu Biblia kuandikwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuona kwamba wale walielewaje na sisi tumebadilika, tumeelewaje. Kwa hiyo hayo yote tunapoyapitia ndipo yanapotulazimu sisi kusoma Biblical Hermeneutics. Kwa hiyo ni kuombe sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki kizuri cha Jifunze Biblia, endelea kufuatilia somo hili. Hili ndio litaweza kufungua mambo magumu ambayo yapo mbele, ambayo unayapitia kwenye Biblia takatifu, mambo ambayo kwa hakika unayahitaji mno ili kuweza kusonga mbele katika utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Leo tutaendelea mbele na tutaendelea na sura ya kwanza, na ninataka nikuweke bayana kwa jambo hili dogo. Nimeweka mfano wa nyumba hapa. Huu mfano unaonyesha umuhimu mkubwa wa kufanya tafsiri ya maandiko matakatifu kwa usahihi kama msingi wa kupokea ujumbe kutoka kwa Mungu. Yaani ni muhimu sana kufanya tafsiri iliyo sahihi kuliko mafundisho, kuliko uzoefu. Kwa sababu unapofanya tafsiri mbovu, msingi wa nyumba unakuwa na nyufa na ukuta automatic utakuwa na nyufa na hata paa litakuwa haliko vizuri, kwa sababu tayari huku kwenye msingi kumeharibika. Kwa hiyo sasa tafsiri inapewa umuhimu wa msingi katika mfano wa nyumba kwenye ujumbe ambao tunaupokea kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kati ya vitu muhimu ambavyo tunapaswa kuvifanya kwa umakini wa hali ya juu, tusikosee kwenye tafsiri. Endapo tutakosea kwenye tafsiri, tumeharibu jengo lote kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuzingatia ya kwamba kila maandiko ambayo tunayasoma, kila kitu ambacho tunakichukulia maanani, kwanza kabla ya kukiamini, kabla ya kukiweka moyoni, lazima tuhakiki sisi wenyewe kwamba kimetafsiriwa vema. Kimetafsiriwa vema. Na kama hakijatafsiriwa vema, basi tujue na tuwe na uhakika ya kwamba ujumbe wote tutakaopokea kwa mfano wa jengo hautakuwa salama tena. Nyufa zitatembea kwenye kuta, nyufa zitatembea kwenye paa, na ujumbe huo hautakuwa na msaada muhimu kwetu. Kwa hiyo mimi na wewe tunahitaji kuona tafsiri ya kila kifungu kilichoko kwenye Biblia ikiwa sahihi, isipokuwa na ufa wowote, ili tuweze kuliamini neno la Mungu kwa usahihi. Ninakueleza hivi kwa sababu nimeona baadhi ya watu walioelewa maandiko matakatifu vibaya Yanawasumbua, yanawatesa. Walitafsiri vibaya, na hata kuja kumhubiria huyu mtu ili aweze kupona, aweze kutoka kwenye hiyo hali, inakuwa ni jambo gumu sana. Yaani inakuwa ni bora kwenda kumtafuta mtu mwingine ambaye hajawahi kumsikia Yesu, hamjui Yesu, ukamhubiria, akimpokea Yesu, hapo anakuwa ni mwepesi kumhudumia kuliko huyu mtu aliyetafsiri vibaya neno la uzima, alafu akaamua kuushikilia ule ule msimamo wa uelewa ambao wameupokea. Kwa hiyo ni vizuri sana tukahakikisha ya kwamba sehemu ya tafsiri tunaposoma maandiko matakatifu iko sawa, iko vizuri, ili tuweze kusonga mbele katika kuendelea kumletea huyu Mungu wetu utukufu na sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, katika mafundisho ya asubuhi ambayo yanatolewa na wakuu wetu kwenye majira ya alfajiri saa 12 na nusu, kuna kipindi cha neno la siku. Nimepata msisitizo mkubwa sana. Watu wengi wanasema ya kwamba wameokoka, na hawa watu wako kwenye maeneo tofauti tofauti, lakini inaonyesha tafsiri ya wokovu ndio inayowasumbua. Yaani kwamba kila mtu ukimuuliza maadamu ni Mkristo wa dhehebu lolote, anakuambia na mimi nimeokoka, nampenda Yesu, nimeokoka, nampenda Yesu. Msingi wa tafsiri ya huo wokovu pengine ndio tatizo, na kwa kuwa hilo ndio tatizo, anakuwa mgumu. Hata unapomfikishia Injili anakuambia hapana, nenda kawafikie watu wapagani kule, wapagani mbona wako wengi ili tuweze kuwahubiria. Kuna watu ambao hawamtamki Yesu, hao ndio tunatakiwa tuwaendee. Lakini kwa kuwa kuna nyufa za tafsiri zimekwisha kuingia kule. Kwa hiyo kama jambo lolote tusipolielewa vema, neno la uzima tusipolipokea kwa usahihi wake, unatuelekeza kwamba jengo letu halitakaa vizuri. Kwa hiyo kama ni ujumbe hatutaupokea vizuri, tutakuwa tunaupokea ukiwa tenge, ukiwa una nyufa, ukiwa umepasuka, na wakati mwingine unaweza usiwe na msaada, kwa sababu jengo ambalo halina usalama wa usitiri, liko wazi kwa nyufa zake, haliwezi kuwa jengo tena. Kwa hiyo ujumbe ambao umeupokea ambao hauna usalama katika msingi wake pamoja na kuta na paa lake, basi hauwezi kukufaa, kwa sababu tayari unakuwa ni ujumbe ambao hauko vizuri, incomplete message. Kwa hiyo sasa tafsiri lazima iwe sahihi kabisa katika eneo la msingi, na pia na hapa ndipo ambapo hermeneutics inafanya kazi. Lakini pia mafundisho ambayo unayapata, yani kwamba ambayo yametokana sasa na hii tafsiri, unaanza kupata mafundisho yanafananishwa na kuta za nyumba ama mlango na madirisha. Hayo ni mafundisho, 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 lakini lazima tafsiri iwe imeshafanyika vizuri. Kwa hiyo mafundisho yanajenga nyumba, yanajenga nyumba. Baada ya kupata mafundisho mengi, unapata uzoefu kwamba kuna jambo ambalo Mungu alikutendea, unaweza kuwaambia watu. Kuna jambo ambalo Mungu alitenda mbele yako, pengine uliwaombea watu wakaponywa. Huo ni uzoefu. Kwa hiyo sasa msingi upo kwenye tafsiri. Kwa hiyo kitu tunachokifanya hapa ni cha msingi sana. Naomba uendelee kuwa makini ili tuendelee kusimama katika kujua ujumbe ambao tunaopokea kutoka kwa Mungu. Kama tumeufananisha na nyumba, basi tafsiri ni msingi. Mafundisho yote tunayoyapata ni kuta na milango na madirisha ya nyumba. Lakini pia paa la hii nyumba ama huo ujumbe kwa mfano wa nyumba ni uzoefu wa yale ambayo tumeyaona na tumeyafanya sisi wenyewe. Na haipaswi sisi kukaa kwenye nafasi ya uzoefu badala ya kutafsiri vema. Hiyo itaharibu imani ya watu. Wala haipaswi kukaa kwenye mafundisho bila kutafsiri vema. Kama ukitafsiri vibaya alafu ukianza kuendelea kufundisha, ndipo unapoharibu imani za watu. Kwa hiyo ni vizuri sana mfano huu tukauzingatia ili ukapate kuweza kutuweka sisi mahali pazuri penye kumletea Mungu sifa na heshima na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Naam, tutaenda kuangalia misingi 7 muhimu ambayo inahitajika ili tuweze kufanya tafsiri ya uhakika na muhimu. Misingi 7 muhimu. Katika hii misingi tunaweza kuona ya kwamba yote hii inahitajika ili mtu sasa arudi kwenye kufanya tafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wa kwanza ni kwamba Biblia ni sahihi na ya kutegemewa. Kwa hiyo kama tuna huu msingi, maana kama hauamini kwamba Biblia iko sahihi na kwamba kama huamini Biblia ni ya kutegemea, hauwezi kutaka hata kuendelea kufanya tafsiri. Kwa hiyo msingi wa kwanza ni kwamba Biblia yetu ni sahihi na ya kutegemewa. Tunaitegemea Biblia kabisa katika kutuongoza, katika kutufanikisha mambo yetu yote ya kiroho. Biblia ndiyo msingi wetu. Biblia ndiyo dira yetu. Hatuwezi kuelekea popote isipokuwa kwamba tumesoma Biblia ili tujue mwelekeo. Hatuwezi kujua kwamba tutaishije na wenzi wetu, wake zetu, waume zetu, ni mpaka tusome Biblia, na tunapoisoma Biblia inatuongoza vema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa Biblia ndiyo msingi sahihi wa mimi na wewe kumwelekea Mungu wetu. Kwa hiyo tukianza na huu msingi wa kwanza, Biblia ni sahihi na ya kutegemewa, ndiyo tunapopata maana hiyo. Naomba tusome andiko hili katika Zaburi sura yake ni ya 12, Zaburi 12 mstari wake ni wa 6. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Leave it. Zaburi 12 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi, iliyosafishwa mara saba. Kwa hiyo maneno ya Bwana ni safi, ni ya kutegemea. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambacho kitakutoa kwenye haya maneno ya Bwana. Anatuambia ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi, karibuni juu ya nchi iliyosafishwa mara saba. Kwa hiyo ni pure, ni neno ambalo halina taka ndani yake, ni neno ambalo ni takatifu mno, ni neno safi. Bwana Yesu asifiwe. Hilo lazima liwepo kwenye msingi wetu kwamba Biblia ni sahihi na ya kutegemewa, haina makosa. Lakini Petro wa pili anatuambia katika 1:21 anatuambia ya kwamba maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa neno hili la Mungu si mapenzi ya mwanadamu. Biblia hii takatifu sio mapenzi ya mwanadamu, bali tunaambiwa ya kwamba wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amehusika kuiandaa hii Biblia, kuandaa hili neno la uzima. Kwa hiyo Biblia ni sahihi na ya kutegemewa. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo 22, Ufunuo wa Yohana sura 22, mstari wake ni wa 18. Neno la Mungu linasema, namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule msingi wa ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Kwa hiyo maneno yaliyopo katika kitabu cha Biblia ni kamilifu, Hayahitaji kuongezewa wala hayahitaji kupunguzwa. Yote yaliyopo ni makamilifu. Kwa hiyo tunahitaji kuyasoma na kuyazingatia yote. Kwa hiyo neno la Mungu ni sahihi na la kutegemewa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yuda 1:3, Yuda 1:3, neno la Mungu linasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwamba hii imani tumeipata kupitia maandiko matakatifu. Neno la Mungu linatuambia kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo ndio hili Biblia takatifu. Kwa hiyo kama tumeipata imani hii ambayo watakatifu walipewa, walikabidhiwa watakatifu mara moja tu, lazima tulishike sana hili neno. Kwa hiyo ni sahihi na ya kutegemewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunaweza tukasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msingi wa kwanza, Biblia ni sahihi na ya kutegemewa. Msingi wa pili, Mungu hutujulisha ukweli wake kupitia Biblia. Mungu anatujulisha ukweli wake kupitia Biblia takatifu. Ni katika kitabu hiki kizuri sana ambacho sisi sote tunaweza kumsikia Mungu vizuri. Tunaweza kumpokea Mungu na ujumbe wake vizuri. Kwa hiyo kupitia maandiko matakatifu Mungu anasema na mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia bila ambacho Mungu anataka kusema nasi, kila ambacho Mungu anataka kusema nasi amekiweka tayari katika Biblia takatifu. Kwa hiyo kila jambo ambalo Mungu anataka kuniambia mimi na wewe ameliweka katika Biblia takatifu. Ndio maana hata unabii tunaupima kupitia neno takatifu la uzima lililoandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila ambacho Mungu anataka kusema nasi amekiweka tayari katika Biblia takatifu. Hivyo mpendwa mtazamaji wa Sibuka TV, usitoke kwenye hili neno la uzima, maana upotoshaji ujapo unatoka kwenye Biblia takatifu. Na pale ambapo unataka kusimamia kwenye misingi hii ama kwenye msingi huu wa neno la uzima kwamba Mungu hutujulisha ukweli wake kupitia Biblia, basi ni kuhakikisha ya kwamba Biblia inahusika katika kila sehemu ambapo Mungu anasema na wewe, iwe ni ndoto, iwe ni maono, iwe ni chochote kile, kisikinzane na vile ambavyo Biblia inataka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba tuangalie Timotheo wa pili, sura yake ni ya 3. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Neno la Mungu linasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila andiko lenye pumzi ya Mungu, yaani na maana Biblia hii yote takatifu, linafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Kwa hiyo neno la uzima ndilo ambalo Mungu anasema nasi, na tunaambiwa ya kwamba ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema kupitia haya maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia ufunuo mwingine wowote nje ya Biblia takatifu ni ubatili. Hakuna ufunuo ndani ya Biblia takatifu, nje ya Biblia takatifu uliokuwa sahihi.
Kila ufunuo lazima uhakikishwe na upimwe na Biblia takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie katika kitabu hiki cha Galatia, waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia, sura yake ni ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Neno la Mungu linasema, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Paulo mwenyewe anazungumza katika roho kwamba ikiwa mtu mwingine yoyote atakuja kuwahubiri injili nyingine isipokuwa hiyo ambayo imekwisha kuhubiriwa, Yaani awe ni mtu awe ni malaika, na huyo alaaniwe. Yaani kwamba yote yaliyowekwa katika maandiko haya lazima tuyazingatie kabisa. Na kama akija mwingine lazima huyo atalaaniwa, na huwezi kuendana ama huwezi kupokea mafundisho ya mtu aliyelaaniwa au malaika aliyelaaniwa. Wewe lazima uhakikishe ya kwamba msingi wako kwenye neno la uzima ndio unaokuongoza kuweza kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna ufunuo mwingine nje ya Biblia, vitabu hivi 66 ambavyo tunavitumia hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa ya kwamba kama tulivyotangulia kusema, Paulo anaendelea kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yeyote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Injili ambayo tumeipokea ni maandiko matakatifu, ni Biblia takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msingi wa pili, Mungu hutujulisha ukweli wake kupitia Biblia takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wa tatu, Yesu ndiye moyo wa Biblia. Yesu Kristo ndiye moyo wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kama tukijua hili, hata tafsiri zetu zitakuwa vizuri, kwa sababu Yesu ndiye kila kitu kwenye Biblia. Kwenye vitabu hivi vyote 66, Yesu ndiye kila kitu. Agano la Kale lilimtayarisha kila mtu kwa ajili ya Yesu. Agano la Kale lilimtayarisha kila mtu kwa ajili ya Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Agano Jipya linatoa ufahamu wazi zaidi wa Yesu kuwa ni nani na amefanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lile la kale lilikuwa ni kivuli cha hili jipya. Lile la kale lilimuelezea Yesu. Hili jipya sasa limemtambulisha Yesu katika uhalisia wake. Na Yesu mwenyewe amezungumza, amefanya, ametenda mambo makubwa juu ya nchi, nasi tumeyashuhudia katika Injili nne takatifu ambazo zimeeleza kwa uwazi na upana kabisa jinsi Yesu alivyofundisha wanafunzi wake, alivyofundisha makutano, alivyotenda miujiza mbalimbali ikiwemo pamoja na kumuokoa Lazaro. Kwa hiyo mambo mengi yamefanyika katika Agano Jipya na Yesu mwenyewe. Kwa hiyo sasa hili la kale lilimtayarisha mtu kwa ajili ya Kristo, lakini hili jipya linatoa ufahamu wazi zaidi wa Yesu kuwa ni nani na amefanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunavyotafsiri Agano la Kale na Agano Jipya, tunahitaji kuona tafsiri zetu na Yesu akilini mwetu. Yaani kwamba unapotafsiri Agano la Kale ama Agano Jipya, lazima Yesu awe akilini mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ya kwamba tunaweka msingi. Huu msingi ndio utakao kuwezesha wewe kufanya utafsiri uliokuwa sahihi. Na kama ukiona kwamba Yesu ndiye moyo wa Biblia, tafsiri yako itakuwa nzuri, tafsiri yako itakuwa ni njema. Na hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuleta maana halisi njema ambayo inaweza kuwafaa watu wote kwa wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie andiko hili Ebrania, sura yake ni ya kwanza, maneno ya kwanza kabisa ya mwandishi wa kitabu cha Ebrania.
Neno la Mungu linasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu yeye alisema zamani na baba zetu katika manabii na kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, lakini mwisho wa siku hizi amesema nasi kupitia mwanaye mpendwa Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa Yesu ndiye moyo wa Biblia. Kupitia kusoma Biblia yote, Agano la Kale na Agano Jipya, lazima tafsiri yoyote akili zetu zitambue ya kwamba yupo Yesu ambaye ni moyo wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Maana huu mstari wa pili anatuambia kwamba mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka. Mwana amewekwa kufanyaje? Aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yaani kupitia Yesu ulimwengu ulifanyika. Ina maana chochote kilichofanyika, prosesi zote za uandishi za tangu Agano la Kale, Yesu alikuwepo na alihusika kwa 100%. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna tafsiri nyingine inaonyesha kwamba Yesu ni kama mtoto hivi, ni kama mtoto aliyezaliwa Agano Jipya. Anaonekana kwamba ni mtoto tena, wengine wakathamini sana yule mama yake kuliko Yesu kwa kumuona kwamba yeye ni mtoto, lakini Yesu alikuwepo. Tukisoma kile kitabu cha naomba tusome kile kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo Yesu alikuwapo tangu mwanzo, tangu kabla ya misingi ya mbingu na nchi kuwekwa, yeye alikuwepo. Kwa hiyo sasa hatuwezi kumchukulia Yesu kwa udogo huo, yaani kwamba ni mtoto, yaani kwamba wakati mwingine eti tunamwambia mama yake ili akamwambie Yesu. Hapana, hiyo sio tafsiri njema. Kwa hiyo lazima tuone ya kwamba katika maisha yetu ya kiroho lazima tuchukue mambo kwa usahihi sana, na kama tukiyatafsiri mambo kwa usahihi, ndivyo imani yetu inaweza kuwa sahihi na wala sio potofu. Imani yetu inayofananishwa na jengo, kwamba msingi wake wa utafsiri ukiwa vizuri, ndivyo imani yetu haitaporomoka, haitaanguka, haitavunjika, itakuwa sawa sana. Haijalishi mafundisho yamefanyika kiasi gani, haijalishi paa limepauliwa kwa ubora kiasi gani, hata kama ni chuma zimepaua, hata kama ni mabati yenye geji 28, lakini kama msingi haukuwa vizuri, jengo hilo haliko salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikuombe sana mpendwa mtazamaji wa Sibuka TV, kipindi kilichoko mbele yako ni kipindi muhimu sana, ni kipindi bora, ni kipindi kitakachokutoa mahali kiroho na kukupeleka mahali papya pazuri pa kukupandisha vema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo Yesu Kristo Bwana wetu alikuwepo, wala isichukuliwe kwamba amekuja Agano Jipya. Pale alijidhihirisha katika mwili. Na tukiangalia katika hii Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 tunaona, naomba nimalizie hili, naongozwa na Roho kufanya hili, kwamba naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Unaona hiyo kwamba naye neno alifanyika mwili, yaani neno ambalo ni Kristo ambaye alikuwepo tangu mwanzo, alifanyika mwili akaja kwetu, nasi akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yeye ni mkweli na amekuja kutupa neema. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo sasa, mpendwa mtazamaji wa Sibuka TV, usipotoshwe. Hakikisha ya kwamba kila kitu ambacho unakisikia kimetafsiriwa vema, na kama tafsiri haiko vizuri, unaweza ukawa unapotoka bila kujali mafunzo makubwa uliyoyapata, bila kujali chochote kile ambacho umekiwekeza kwako kama uzoefu. Wewe hakikisha ya kwamba unarejea tena kwenye msingi kutengeneza msingi ili uweze kujua maandiko yamekaaje. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba hii Yohana tumekwisha kuiangalia. Tuangalie msingi wa nne. Msingi wa nne, Roho Mtakatifu huongoza utafsiri wa Biblia. Mungu wetu mzuri yuko amejidhihirisha kwetu katika nafsi tatu. Amejidhihirisha kwetu katika Baba, amejidhihirisha kwetu katika Mwana na amejidhihirisha kwetu katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yeye ndiyo yuko pamoja nasi, yuko pamoja na sisi sasa hivi, akituongoza, akituwezesha, akitufanikisha katika mambo yote. Kwa hiyo kupitia huyu Roho Mtakatifu, yeye ambaye ni msaidizi wetu, anatuwezesha mimi na wewe kuweza kutafsiri maandiko matakatifu. Kwa hiyo hakuna utafsiri wa maandiko matakatifu ulio nje ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa wakati mwingine nikifuatilia kwenye mitandao ya jamii baadhi ya mijadala ya kwenye mihadhara ya watu mbalimbali wa dini tofauti tofauti wakitafsiri maandiko matakatifu. Mimi pale huwa nasema ya kwamba wale hawasomi maandiko ili kuweza kujua maana yake. Wale wanasoma usahihi wa maandishi, wa jinsi mambo yalivyoandikwa. Lakini kuweza kupata tafsiri njema, Roho Mtakatifu anahitajika. Na kama hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huwezi kutafsiri maandiko matakatifu. Maana Roho Mtakatifu yeye ndio anayetia nuru katika akili yako, alafu unapokea lile neno na ujumbe ule kutoka kwa Mungu kwa usahihi kabisa. Kwa hiyo ile mihadhara, kama wewe ni mchanga kiroho, haikusaidii. Ninakwambia kama mwalimu, ile mijadala waachie hao wanaojadili, lakini wewe mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini pia hakikisha ya kwamba unasoma Biblia yako kwa usahihi na tafsiri yake inakuwa ni njema ili uweze kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba usipotoshwe, usiwaangalie wale wanavyotafsiri, kwa sababu wanaweza kutumia maneno hata makali kuweza kulazimisha watu kutokuelewa vema, lakini wewe simama na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huongoza utafsiri. Tunaye msaidizi wa kututia katika kweli yote, na huyu anazungumzwa katika Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yupo kwa ajili yetu kutuhudumia. Atatutia kwenye kweli yote. Kweli ndio tafsiri sahihi ili tuweze kupata ujumbe kutoka kwa Mungu kwa uhalisia wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kupitia kazi ya kuangazia ya Roho Mtakatifu, Biblia inaeleweka zaidi kwa waamini wote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Roho Mtakatifu ndiye anayetuangazia na tunaelewa kwa ubora. Naomba tuangalie Yohana 15, sura yake ni ya 15, mstari wake ni wa 26. Neno la Mungu linasema, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu ambaye atamshuhudia Kristo Yesu mwenyewe atatuweka sisi kuwa huru, atatuweka sisi kuelewa, atatuweka sisi kuyafahamu mambo yote aliyotuelekeza, anayotuambia.
Yaani ule ujumbe mkamilifu kutoka kwa Mungu, Roho Mtakatifu atatuwezesha sisi kupokea vema. Bwana Yesu asifiwe. Naam, tumejifunza mambo kadha ambayo kwamba misingi saba muhimu ili kuweza kufanya tafsiri, na katika hii misingi tumeangalia misingi minne katika kipindi chetu cha siku hii ya leo, na tukaangalia ya kwamba msingi wa kwanza, Biblia ni sahihi na ya kutegemewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni sahihi na ya kutegemewa. Lakini pia tumeangalia Mungu hutujulisha ukweli wake kupitia Biblia takatifu. Kwa hiyo hatuwezi kuanza kutegemea tena unabii mpya, hatuwezi kuanza kutegemea tena ndoto mpya za jumbe mpya ambazo tunazipokea siku hii ya leo, ama vitabu vingine vya ziada ambavyo havitokani na hivi 66. Hatuwezi kufanya hayo, kwamba Mungu hutujulisha ukweli wake kupitia Biblia. Hakuna sehemu nyingine tunavyoweza kupata ukweli nje ya Biblia. Lakini Yesu ndiye moyo wa Biblia, kwamba katika yote tunayoyasoma, Agano lote la Kale na Agano Jipya, mambo yote tunayoyasoma, Yesu ndiye moyo, kwamba Yesu ndiye mtendaji mkuu, ndiye mfanikishi wa yote. Hata jumbe ambazo zilikuwa zikitoka, Yesu mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu aliwavuvia wale watu wakaweza kuandika, wale manabii wakaweza kusema na kuweka maandishi. Kwa hiyo Yesu ndiye moyo wa Biblia. Tunapoenda kutafsiri lazima Yesu tusimweke kando. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la nne na la mwisho tulilojifunza kwa siku hii ya leo, kwamba Roho Mtakatifu huongoza utafsiri wa Biblia. Bila Roho Mtakatifu tafsiri haipo. Na ndio maana kwamba bila kuwa na Roho Mtakatifu hatuwezi kuleta utafsiri uliokuwa sahihi. Kusoma Biblia sio taaluma kama taaluma zingine. Tunahitaji kuwa magotini, tunahitaji kumuomba Mungu, tunahitaji kuwa kiroho ili tuweze kuleta utafsiri uliokuwa sahihi na wa afya ya kiroho kutoka kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu ambaye alinena na mitume na manabii katika nyakati za kale, akanena nasi kupitia Bwana wetu Yesu Kristo, ananena hata na sisi leo hii kupitia Roho wake Mtakatifu, kwa sababu Roho ya Mungu iko kwetu sisi. Na tunaambiwa na maandiko ya kwamba ni nani ajuae mambo ya mtu isipokuwa roho yake. Kwa hiyo Roho ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu iko ndani mwetu kutuwezesha sisi kuweza kupata ujumbe ulio msahihi na mkamilifu kutoka kwa Baba yetu aliye mbinguni. Kwa hiyo mambo haya manne ya awali, yako mengine tutayazungumza katika kipindi kijacho, lakini mambo haya manne ndiyo msingi wetu wa kuweza kukaa chini na kuweza kufanya tafsiri. Kwa hiyo sasa kama tukiyazingatia haya yote manne, kama tukiyazingatia haya kwamba Biblia ni sahihi ya kutegemewa, kwamba Mungu hutujulisha ukweli wake kupitia Biblia, lakini Yesu ndiye moyo wa Biblia na Roho Mtakatifu huongoza utafsiri wa Biblia, tunaweza tukakaa chini tukasema ya kwamba tunafanya hermeneutics, kwa sababu yote haya yanatupa umsingi wa kuweza kukaa chini na kuweza kuchunguza na kujua ya kwamba umuhimu wa haya yote ni mkubwa sana na lazima tuyapokee kwa usahihi na weledi mkubwa kutoka kwa Bwana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hiyo katika kipindi kijacho tutaenda kuangalia sura hii ya kwanza, tutaendelea nayo na tutaangalia misingi muhimu mitatu iliyobaki kwa ajili ya kuweza kutafsiri Biblia yetu takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivyo usikose. Kumbuka ya kwamba misingi hii ni 7 na yote tunaihitaji ili tuweze kuwa na sehemu ya kuegamia, sehemu ya kutulia, ili katika mambo haya yote tusiweze kuvurugwa, tusiweze kuchanganyikiwa, na hata hawa walimu wa uongo wanapoibuka kutoka kwenye kona hii ya nchi, kwenye kona ile ya nchi, wasiweze kutusumbua. Tusimamie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Hivyo ndivyo ambavyo kanisa la EAGT linakutaka wewe uwe.
Hivyo ndivyo ambavyo Mungu wetu mtakatifu anakutaka wewe uwe. Hataki upeperushwe na kila upepo, anataka uwe na msingi imara, na kwa kufanya hermeneutics, somo hili zuri, ndivyo utakavyosimama imara na kumletea Mungu sifa na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Basi kumbuka ya kwamba ulikuwa nami Mchungaji Richard Michael Mmasy, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Unyinga. Tuko katika manispaa ya Singida, ninatumika katika jimbo hili la Singida Kati na askofu wangu Daktari Daniel Mwangu na msaidizi wake Godwin Clement Shila na katibu wetu ambaye ni Jacob Dandi anayetumika pale Ikungi. Hivyo mpendwa mtazamaji wa Sibuka TV, ninakushukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nami katika kipindi hiki. Kumbuka mwisho wa kipindi hiki ni maandalio ya vipindi vingine vizuri vya kukukuza wewe na kukufanya kuwa imara katika roho yako. Basi kabla hatujafunga, nitakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake aliyotujalia katika siku njema ya leo. Baba Mungu, asante kwa sababu ya neema kuu ambayo Bwana umeiachilia kwetu. Tumejifunza misingi minne ya kuweza kutafsiri maandiko yako matakatifu. Na misingi hii e Bwana umeiweka bayana kwetu e Mfalme. Ninakusii e Mungu wa uweza ukapate kuiachilia juu ya mtazamaji wangu na mfuatiliaji wa kipindi hiki, ili ikapate kumsaidia pia katika kutafsiri kwa namna sahihi maandiko yako, ili ujumbe wako ukapate kuwa mkamilifu kwetu sote e Mfalme. Asante kwa kuwa Mungu umeenda kuyatenda haya yote ndani ya mioyo yetu. Mungu Baba, tazama tunapomaliza hapa, tunaomba neema yako ikapate kuendelea kuwapo pamoja nasi hata katika vipindi vingine vijavyo. Kwa jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na kuamini, amen. Mungu wa mbinguni akubariki.
EAGT.